Naitwa Fasbir Sabri Ramadhan China, ni mkazi wa Zanzibar, na kutokana na babangu mzazi ndo amefanya hayo mambo, lakini ni mbali akiwa na timu ya Zanzibar.
Ilinichukua zaidi ya dakika 80 kufanya safari yangu kutoka katika jiji kuu la biashara Dar es Salaam hadi katika visiwa vya marashi ya karafuu kisiwani Unguja. Uwezo mkubwa wa kusakata kabumbu na kuutendea haki mchezo wa soka ulinivutia na kumfuata kijana huyu ambaye kiwango chake kiliibua hisia kubwa za mashabiki wengi wa soka Afrika Mashariki kwa vijana wenye umri chini ya miaka 15, akiwa na jezi ya timu ya taifa ya vijana Zanzibar maarufu kama Karume Boys. Fasber Sabri amebeba maana kubwa ya familia halisi iliyolowea kwenye mchezo wa soka.
Na furaha kubwa sana kutokana na babangu mzazi ndo amefanya hayo mambo, lakini ni mbali akiwa na timu ya Zanzibar, na mie mwanawe nimeenda mwaka huu nimefanikisha na tumerudi na ubingwa, alhamdulillah, namshukuru Mungu, naendelea kuikuza familia yangu.
Mchezo wa soka umekuwa ni kitovu cha ajira kwa mataifa mengi barani Afrika, lakini wengi katika vijana hushindwa kumudu ipasavyo matunda yanayopatikana katika mchezo huu kwa sababu za kinidhamu na kutozingatia maelekezo kutoka kwa wakufunzi wao. Fasber Sabri anaona nini juu yake ikiwa ndio kwanza anaanza safari hii kama mwanasoka chipukizi?
Mungu, mimi ningeomba tungombe kwamba Mwenyezi Mungu anijalie niendelee hivi hivi ili baadaye niweze kuwa zaidi ya hapa, nisije nikaishia safari yangu njiani.
Binadamu ni kama gamba, hawakosi la kuamba. Kwenye kujitafuta kabla ya kujipata, kijana Fasber Sabri alikutana na mengi ya kumkatisha tamaa.
Mtu kwa hakuna ambaye wote wanaokutakia mema. Kuna wengine ambao wanazungumza maneno yao huwasikii, na wapo ambao wanazungumza maneno unaletewa habari au unasikia. Kikubwa nilichokuwa nakifanya nikisikia ni sasa, kama anapita huko anatokea huko, ni usikilize maneno ya mtu, kutokana unaposikiliza maneno ya mtu mambo yako utakuwa ufanye.
Mtoto wa nyoka ni nyoka. Baba mzazi wa Fasber Sabri, mchezaji mkongwe kucheza soka la ushindani akiwa na umri mkubwa zaidi katika ligi kuu Zanzibar, Sabri Ramadhan Mzee, wengi tunamfahamu kama Sabri China, amekuwa tofauti na wazazi wengi nchini ambao wanaotazama mchezo wa soka kama mchezo usiofaa, lakini baba huyu hakuwa na hiana na alimpa uhuru mwanaye katika kulowea kwenye mchezo wa soka.
Keshamaliza kusoma mwaka uliopita. Amemaliza, lakini nikamdiscuss sana, nikamwambia endelea nitakulipia, lakini akasema mimi baba siwezi kusoma kwa sababu akili yangu yote ishaingia kwenye mpira. Kwa kipaji ni kusema kwamba ni Mungu akajalia, kwa sababu ni familia yetu wengi sana wanacheza mpira, na kwa sababu watu wanasema mtoto wa nyoka huwa nyoka, na yeye kwa Fasbir ni mwanangu, nilikuwa nampa mawazo kwamba aache mambo yaliokuwa si ya kimpira yani.
Kidole kimoja hakivunji chawa, na hivyo ndivyo ilivyo kwa Fasber Sabri. Anaonekana kuwa mwenye juhudi na kujituma zaidi akiwa uwanjani na mazoezini. Adam Shaban Varati ni mmoja wa wachezaji wa Karume Boys, anasema hulka ya kujituma kwa Fasber akiwa uwanjani ni kitu kinachomvutia zaidi.
Ni confidence. Yani mtu ambaye anajiamini sana kupitiliza, yani ni mtu ambaye haogopi, yani ni mtu ambaye anaweza kupokea mpira sehemu yoyote ile na atahakikisha ule mpira unaenda sehemu salama. Hiyo ndo sifa yake kubwa. Fasbir namuona mbali sana, ni aendeleze tu nidhamu, juhudi, basi. Yani vitu hivyo tu viwili, nidhamu na juhudi, basi namuona mbali.
Maji ya nazi hutafuta mvungilio. Kila jambo linasubiri nafasi au muda wa kulitekeleza. Hii ikanisukuma kumulika mamlaka za kusimamia michezo kisiwani Zanzibar na kuangaza kwa undani siri ya mafanikio ya soka la vijana kisiwani humo. Hapa nikamtafuta katibu wa Wizara ya Michezo Zanzibar, mwanamama hodari aliye mahiri, shupavu na jasiri kweli kweli, Bi Fatma Hamad Rajab, katibu wa Wizara ya Michezo Zanzibar.
Kwamba kuna Kuna mashindano yale mbalimbali ambayo yanafanyika kwa vijana, kwa mfano kama Ndondo Cup, Yamle Yamle Cup, umeona eh? Sasa mule kwanza ndo tunapata wale vijana, lakini pia wanazo timu zao nyingine za mitaani, wanazo pia timu za Premier League wanaingia vijana. Kwa hiyo sasa mule ndo chipukizi za zile timu kufanya vizuri. Lakini sasa kikubwa zaidi ni kwamba wanaposhikwa mkono na serikali, kwa sababu kama mashindano ya Yamle Yamle Cup imeshika mkono sana, na zile ni timu za mitaani sana. Kwa hiyo mule ndo tunakuwa tunapata timu nyingi ambazo tunapata vijana wengi ambao wana uwezo mzuri sana wa mpira wa miguu. Na tusifiche kwamba Zanzibar kuna vipaji vikubwa sana vya mpira wa miguu, na ndio maana hata Karume Boys under 15 wameweza kufanya vizuri na wameweza kutoa ubingwa kwa mwaka huu 2023.
Soka la vijana hufanya vizuri sana kisiwani Zanzibar, lakini hakuna mwendelezo mzuri wa soka la wakubwa. Je, ni ipi sababu ya timu ya wakubwa Zanzibar kutofanya vizuri kwenye mashindano makubwa Afrika? Na upi mpango kazi wa serikali kushirikiana na shirikisho la soka Zanzibar ZFF na vilabu husika ili kuirudisha Zanzibar kwenye ramani ya soka barani Afrika?
Unajua, kama wanavyosema ni kweli timu zetu zilikuwa hazifanyi vizuri, na niseme kwamba labda kwa sababu tunacholalamikiwa mara nyingi labda tunasema kwamba labda ni timu za vikosi vile kuwa nyingi katika ligi, kwa sababu kuna KMKM, kuna nani hawa mafunzo, kuna JKU, kuna hao wengine KVZ, Zimamoto. Kwa hiyo wale wanakuwa wengi, lakini sasa tunapochukua, kwa sababu wale ndo kambi wako kambini tu wale kikambi, lakini sasa tunapoingia ndani tukaona kwenye timu hizi za mitaani, kwa sababu tusifichane, timu ambazo zinafanya vizuri sana ni timu ambazo zimo kwenye mitaa. Najua wizara kama wizara tunakuwa tunachangia katika maeneo mengi sana. Sasa wale wanaozishughulikia zile academy, sasa wao wenyewe kama kwa mfano wana matatizo ambayo wanataka kama wizara iwasaidie, kwa sababu unaweza kuzijua academy zinaanzishwa katika maeneo tofauti tofauti. Sasa kuna wanaoanzisha, wengine wanapata misaada kutoka sehemu mbalimbali, wengine wazee wenyewe wanatoa kusaidia ile academy iweze kwenda vizuri, lakini pia na serikali tunakuwa tuna mchango wetu tunatoa katika zile academy kuziendesha, na tunakuwa tunazitembelea zile academy kuona zile changamoto ambazo zinawakumba, kwa mfano labda mipira, jezi au huduma nyingine ndogo ndogo. Kwa hiyo wanapoleta barua, wizara inakuwa haisiti katika kusaidia vituo kama vile. Sambamba na hilo, hata Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuliona hilo, ana mpango wa kujenga academy sasa kuwaendesha vijana, na hususan hawa vijana ambao tayari wameanza kuonesha moyo na matumaini kwa timu zetu za Zanzibar.
Shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Wadau wa soka ni waathirika wakubwa, kwani mchezo huu huibua hisia mseto miongoni mwao.
Licha ya kisiwa hichi kizuri kilichopambwa mithili ya hariri Zanzibari kuwa na maendeleo ya soka ya vijana, lakini bado kumekuwa na changamoto ya maendeleo ya soka ngazi za wakubwa. Je, wadau wa soka Zanzibari wanazungumzia nini maendeleo ya soka hapa visiwani?
Sema kweli hatua nyingi zimepiga, kwa sababu unaona hata maendeleo ya timu baadhi, kwa mfano tunatolea mfano Mlandege imechukua taji mara mbili na
Naona kabisa soka letu kama litawezeshwa na nguvu ikiwekezwa zaidi kwenye soka, itafanya vizuri zaidi kama ilivyokuwa inafanya hapo zamani, na inaweza kufanya vizuri zaidi na zaidi.
Kwa sababu lazima uanze kucheza mpira utotoni, ili ucheze utotoni ndio uvumbue kipaji. Kwa hiyo kuendelea kwa soka la Zanzibar lazima kwanza na mchango mkubwa huku chini, kwa sababu chini ndio tunapotoa vipaji.
Soka letu la hapa Zanzibar halitoendelea kama serikali haitoboresha.
Waswahili husema angakanga tu chini ya gae, wakimaanisha kwamba ufanyapo ukifanyapo na sisi tuko macho tunakuona. Mchezo wa soka kwa kijana Fasber uligubikwa na changamoto nyingi kabla ya kufika hapa alipo. Kiwango kikubwa alichokionyesha katika mashindano ya CECAFA nchini Uganda kikavutia vigogo wa soka la Tanzania, wafalme wa nyika wasioshikika, wazee wa Lunyas, Simba Sports Club kuhitaji huduma yake katika timu yao ya vijana.
Nimetoka zangu Suhadi, ilikuwa ni juvenile, nikacheza na junior timu ya Suhadi FC. Kutoka hapo nikasainiwa timu ya mpira pesa ambayo anasimamia coach Rigo. Kwa pale nikacheza ndani ya mwaka mmoja na nikaondoka pale nikaelekea zangu uhamiaji.
Uhamiaji nikacheza nusu msimu, nikasajili New Africa. New Africa nikabahatika kucheza mpaka ligi ilipomaliza. Kwa hiyo wakaja Simba Sport Club kufanya scouting Zanzibar, na Mwenyezi Mungu kanijalia nimefanikiwa, nimeenda nikajiunga na wao. Na Dar es Salaam pale kufika kulikuwa kuna mchujo mwingine pia, Mungu kanijalia nimeenda, nimeweza kupita.
Licha ya yote, wachezaji, mashabiki na wadau wa soka wameendelea kutoa wito katika kukuza mchezo huu pendwa zaidi duniani na kuhitaji nguvu za pamoja kuimarisha soka la Zanzibar ili kuirejesha katika ramani ya Afrika.
Neno langu la mwisho kwa serikali, mimi naomba tu serikali yetu iendeleze mpira wa Zanzibar, waufanye uwe mkubwa, waboreshe miundombinu na vitu vingine vyote, sababu soka letu hapa la Zanzibar ni ajira pia. Kwa hiyo tunatamani watu waliokuwepo sasa hivi na vizazi vinavyokuja kwamba waendelee kucheza mpira na waone manufaa yake.
Kwa upande wetu wa huku Zanzibar, tulikuwa tunaiomba serikali iwekeze nguvu kubwa, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na serikali ya Tanzania iungane pamoja katika kuwekeza nguvu kubwa katika soka la vijana huku Zanzibar ili kufanya vizuri, kusaidia vijana waendelee kufanya vizuri kama tulivyokuwa tukifanya hapo awali.
Rais mwingine aliyopita Amani Karume, nashukuru Dr. Shein na nashukuru, tunampa pongezi sana na huyu aliyoingia sasa hivi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuwafurahisha vijana na Wazanzibari na Watanzania wote kwa kujalia kuimarisha sasa hii soka la Zanzibar na vijana na kuwajalia heri na baraka tele.
Nayo serikali ya Zanzibar inajipambanua kikamilifu kufikia mafanikio makubwa katika mchezo huu.
Sasa ni imani yangu niseme kwamba kwa wadau wa michezo kwamba tuendelee support michezo katika hali zote, lakini pia tujue kwamba hii michezo, kwa sababu si kama labda ni kupoteza muda tu, lakini tunajua kwamba michezo sasa hivi ni ajira, na ni ajira pengine unaweza kusema kama ukimkamata mchezaji mmoja wa michezo anaweza kuwa tajiri pengine hata mimi ndio ofisini. Kwa hiyo michezo ni ajira, lakini pia michezo ni afya. Sambamba na hilo, michezo inatukutanisha watu tofauti tofauti na kuwa marafiki, kwa sababu watoto wetu kama wale pale under 15 ambao wameenda kucheza juzi Uganda, wale tayari kuna kama vijana 7 timu ya Simba ya vijana tayari wamewaomba, wanataka kuwachukua kuingiza katika timu yao. Hiyo ni faraja kwetu kwa Zanzibar, kwa sababu tunajua kwamba tayari tumetoa vijana na tumezalisha vijana, lakini pia kuna kima fulani cha fedha ambayo inaingia huku kama ni pato la taifa letu kwa kutoa vijana.
Ndoto nzuri ni ile inayootwa ukiwa macho wala si usingizini. Vijana wengi huota mafanikio, ila ukweli usiopingika, wachache wao ndio hujituma kufuata hatima ya mafanikio yao. Fahamu ya kwamba mchumia juani hulia kivulini, sawia na kusema kila mchuma janga hula na wakwao. Kila lenye kheri liwe nasi vijana wote wapambanaji. Inuka ulipolala ewe kijana, pambana, usimame imara kuelekea kesho yako. Makala hii imeandaliwa na kusoma kwako na mimi Hussein Bakari Omari, Hussein B.